Wengi hawaoni muhimu. Wewe angalia hii Masaki hii ilivyokaakaa, kila mtu anamjua mkuu wa mkoa, anamjua mkuu wa wilaya, anamjua RPC, anamjua mbunge. Wengine wanakaa na mawaziri huku huku hawajui. Na mimi baadhi ya wakazi wangu wamekimbia, nimeona wanaenda kujiandikisha kule mikoani kule, lakini nao nakaa nao hapa Dar es Salaam. Sasa unaweza ukaona kwamba wengi wakipata uelewa zaidi wa majukumu ya mwenyekiti wa mtaa na ngazi walionayo, thamani yake mwenyekiti wetu wa mtaa itapanda. La mwisho, sio kwa muhimu, lakini kwa kuweka kumbukumbu sawa tu. Nimemsikia kakaangu Mbowe pale anasema mdololo huu unatokana na rais, si kufanya nini. Akaenda mbali zaidi anasema wengine wanalazimisha maduka haya kufungwa. Samahani mheshimiwa. Nimemsikia kakaangu Mbowe. Mimi na bahati mbaya sana kaka zangu wengi waongo waongo. Sasa inanipa shida kweli. Na kama Mbowe mimi namfahamu vizuri kwa sababu ameshatumia pia uongo mwingine kunitengenezea matatizo yasiyokuwa hata na msingi ya mambo ya ukabila. Anajua kabisa ukweli ulikuwaje, kapindua pindua. Na sasa hivi anajua kabisa nia ya Mheshimiwa Rais ilikuwa nini. Anataka kupindua pindua kuonyesha kwamba ni mdololo wa sio kweli hata kidogo. Mambo mawili tu niaweke sawa. Moja, jukumu la mkuu wa mkoa ni kuhamasisha wananchi wake kwenye mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Rais anavyowataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe wamehamasisha, anatukumbusha wajibu wetu wa kikatiba, kimajukumu, ya kwamba tunalo jukumu la kuhamasisha wananchi. Sio anatutisha. Mtu anayokumbusha jukumu lako anakutisha tena. La pili ambalo nimsaidie tu kakaangu Mbowe ni kwamba niliposema siku ya jana ya kwamba maduka yafunguliwe saa 5, ilikuwa inatakiwa akili ndogo tu, tena sio ya kukalili, ni akili ndogo tu ya kuzaliwa nayo. Ukikosa hiyo na yenyewe ni tatizo. Ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa miaka 20. Hata yeye ofisi yake ya Chadema jana haikufunguliwa. Kwa hiyo si tu watu wa maduka, hata wafanyakazi hawakwenda kazini jana, walikuwa kwenye mapumziko. Yaani in fact nitakiwa niseme jamani, leo kwa sababu ni siku ya mapumziko, maduka haya watu mmekaa majumbani mnatafakari mambo makubwa, historia ya taifa letu tulikotoka, basi tutumie fursa hii kwenda kufanya nini? Kujiandikisha. It was simple to understand ya kwamba yesterday it was a holiday. Sasa unataka kuitumia ile kama ionekane kwamba unaona watu wanalazimishwa wafunge maduka. Hapana. Jana nani kalazimishwa afunge ofisi? Hata Chadema jana hawakufungua ofisi yao. Maana sasa kakangu Mbowe, tumia tu akili ya kawaida ya kuzaliwa ya kuyaelewa mambo madogo madogo. Unajua shida moja, kuna wakati mwingine kauli zingine hizi zinahitaji akili kubwa kuzijadili. Usisahau ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya kukumbuka historia na miaka 20 ya kutokuwa na baba yetu wa taifa ndani ya taifa letu. Na Watanzania wote waliitumia siku hiyo kuwa ni siku ya mapumziko. Hakukuwa na sheria kwamba mtu niambie nani jana kakamatwa kwa kufungua duka. Kwa ni vyema tuende vizuri. Lakini jambo la tatu, viongozi hawa ni wa kisiasa wa ngazi za kitaifa, wanawapiga kura kwa sababu watakuwa na wagombea. Ni vyema tangu mwanzo tarehe inatangazwa ya habari ya watu kujiandikisha, kulikuwa na dhambi gani angefanya hiyo presi tarehe 7 kwamba tarehe 8, jamani, kama mnavyofahamu ni siku ya kujiandikisha na sisi tunawasihi Watanzania wote jitokezeni. Mbona mufti wetu amefanya kaongea na waandishi wa habari? Mbona viongozi maaskofu wameongea wakina Kakobe na waandishi wa habari? It was normal, everybody can do so. Yaani unafanya tu kuhamasisha kwa nafasi yako, as long as kuna watu wanakuamini wanakufuata, unafanya. Sasa unakuja kusema leo tena baada ya serikali kuongeza nini siku, na serikali imeongeza siku kwa sababu imeona changamoto ya mazingira ikiwemo pamoja na mvua ziko zinanyesha. Angalia ndugu zetu wa Tanga wale, mpaka barabara imekatika, watu wangeendaje kujiandikisha? Hapa tulipo hapa tumeweka hema hili ni kituo, mvua inanyesha, unakujaje hapa? Hata huyu mwandikishaji anafanyaje? Daftari sitaloa watu wote. Kwa naomba tu Watanzania tuelewe ya kwamba Wenye nia njema watajipambanua kwa maneno na matendo mema. Wenye nia ovu watajipambanua kwa matendo na maneno maovu. Kakaangu Mbowe, unajua jana ilikuwa ni siku ya mapumziko. Tumia akili yako ndogo tu kuelewa ya kwamba ilikuwa ni siku ya watu kwenda kujiandikisha, na ndio maana hata ofisi yako kuweza kufungua kwa sababu ilikuwa ni siku ya mapumziko. Lakini malizie kuwapongeza sana wabunge wawili wa mkoa wetu, Zungu pamoja na Bona, mbunge wa Segerea. Wamechukua nafasi yao vizuri sana kuhamasisha watu kujiandikisha, na ndio maana tunaweza kuona Ilala sasa hivi katika mkoa ndio wilaya inaongoza kwa kuwa na 73% ya watu waliojiandikisha. Sasa huku kwenu huku Kinondoni huku kwenda Ubungo kule unakuta baadhi ya madiwani wa Ukawa, wabunge nao wanazunguka kuambia watu usijiandikishe, usijiandikishe, usijiandikishe. Alafu baadaye baba yao anatoka kutoa presi, mdololo ni mkubwa. Hakuna cha mdololo. Tumetoka kwenye 8% tumepanda mpaka 60% na kitu. Maana yake hayo ni mafanikio makubwa sana. Na hizi siku tatu hizi na uhakika tunaweza kupiga kwenye 80 mpaka 90. Niendelee tu kuwasihi wananchi, mshirikishe yule ambaye hajajiandikisha akajiandikishe ili tutimize azima ya kuwapata viongozi wetu hao wa mtaa. Nimalizie kwa kusema hawa wana majukumu makubwa sana. Formation ya bajeti, muundo wa kutengeneza bajeti ya serikali inaanzia kwenye ngazi ya mtaa, na mkutano mkuu wa mtaa unajadili changamoto zake, na kwa mujibu wa sura namba 283 ya sheria ya serikali za mitaa kifungu namba 71, 17 na 16 vimeelekeza majukumu ya kufanywa, na ndani yake kuna kamati tatu. Kamati ya kwanza ni ya mipango, uchumi na fedha. Kamati ya pili ni ya maendeleo ya kijamii. Kamati ya tatu ni ya ulinzi na usalama. Kama vile toshi, mkutano mkuu na mamlaka ya mwenyekiti wa mtaa ni kuishauri kamati ya maendeleo ya kata, na yeye ni mjumbe halali kwenye ngazi ya kata, anampelekea diwani kwenye ODC. Diwani akishamaliza kupata maoni yote ya kwenye kata, anayanyanyua anayapeleka kwenye manispaa. Manispaa wanaandaa bajeti kutokana na changamoto zilizo kwenye kata zilizotokana na mitaa. Ukitoka pale kwenye manispaa wanakamilisha kupeleka kwenye RCC. RCC mwenyekiti wa kile kikao ni mimi mkuu wa mkoa na wadau wa vyama vya siasa. Tunaipitia ile bajeti. Ikishakamilika naibeba mimi naipeleka Dodoma bungeni kwenye kamati ya TAMISEMI ambayo ina wabunge wote wa vyama vyote. Ikishapita pale anaichukua waziri wetu Jafo, anaingia nayo bungeni, inaenda kupita ile kwa bajeti ya tawala za mikoa na serikali za mitaa 2019 2020. Maana yake haya, msipokuwa na viongozi wazuri kwenye ngazi ya mtaa, mambo yenu ya barabara, mambo yenu ya uhalifu, mambo ya taka, mambo yote yanayohusu maendeleo ikiwemo na vituo vya afya mnakosa kuvipata.